Mtazamaji wa Global TV, ni exclusive interview na ONE SIX, moja kati ya vijana ambao wamefanya kolabo kali sana za kufunga mwaka na kufungua mwaka. ONE SIX, nilifanya interview na wewe miezi kama 6 au mwaka mmoja uliopita. Hebu niambie kwanza, nini siri ya mafanikio? Umeona umefanya kazi mbili ambazo zimebamba sana.
Nadhani mimi ni wakati tu, nadhani ni wakati ulifika wa mafanikio. Mungu akifungua milango anasema huwa hapigi simu. Inatokea tu kama miujiza. Mimi nadhani kama mwisho wa mwaka umekaribia, alafu mimi nikawa bado sijachia hata kibao changu, mara pap brother ROMA bwana, ule wimbo tuliofanya na uachia. Anaitwa ROMA, mara kidogo pap kweli goma likatoka, simu nyingi sana zikaita, mara pap kweli goma likatoka, simu nyingi sana zikaita, bwana big up, big up, ngoma kali, Tanzania nzima ikazizima. Pale tayari Mungu alikuwa ameshaanza kufungua milango. Haijatosha bado kwamba bado anaitwa ROMA inaenda inaenda inaenda, mara kidogo papu mkombozi huu hapa tukafungua nao mwaka 2020. Kwa hiyo nahisi wakati ulifika afu Mungu akafungua milango. Mimi nahisi yani it's all about God tu yani. Yeah.
Yeah. ONE SIX kwa muda mrefu wewe umekuwa ni mtu wa, ni mwanachemba tunasema East Zoo, tunavyosema East Zoo, na wewe ni mwanafamilia wa East Zoo, lakini pia ni mdogo wake marehemu MEZ B. Nilitaka nifahamu kwamba connection kati ya wewe na ROMA, manake sijawahi kuona una urafiki na ROMA. Imekuwaje umekuwa karibu na ROMA? ROMA tumekuwa tumuona yuko karibu sana na Moni, na hata yale matatizo fulani yalitokea alikuwa yuko na Moni. Imekuwaje wewe umekuwa karibu ghafla sana na ROMA?
Kwanza napenda kusema hata kile kipindi cha yale matatizo, mimi nilikuwa nimetoka nimeenda dukani tu. Mimi na TONGWE we are family. ROMA iko TONGWE. Na TONGWE na mimi ni kitu kimoja. Tunashirikiana katika kazi, nadhani matangazo ya mitandao mbalimbali mmesikia sauti yangu mule. Pia kuna wimbo na Hard Mad tumeurekodi miaka kama mitatu minne nyuma iliyopita TONGWE pale pale. Kwa hiyo brother ROMA mimi nilifahamiana naye pale TONGWE, pia kunikuta na kuona uwezo wangu. Anakutana na watu wengi, mastaa wengi Tanzania, na kama hizi chorus zake. Ana mastaa wengi sana Tanzania, maana ROMA pia ni mtu ambaye ana nafasi sana kwenye music industry ya Tanzania. Wasanii wengi sana wamepitia mikononi mwake. Kwa hiyo kama mimi nikafikiria kwamba kama hajaweza kuwaona wasanii wengi na wakali na anawajua ni wadogo zake na wengine ni washikaji zake, akaniona mimi. Kwa hiyo moja kwa moja nadhani ikawa kwangu ni sehemu ambayo nikaamini kwamba hatukujuana tu. Kwa hiyo mimi ROMA nimefahamiana naye TONGWE. TONGWE Records pale ndo nimejuana na brother ROMA, baada ya yeye mwenyewe ku appreciate uwezo wangu, na mimi pia huwa ni shabiki yake kuanzia hii ndo Tanzania nilikuwa namsikiliza sana ROMA. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kufanya naye kazi sikuipoteza chance, na mimi nilimuonyesha kwamba bro, mimi naweza nikafanya kitu kikubwa sana kwenye ngoma zako. Akasema anyway bro, na mimi nakubless, mfanya kazi hizi hapa, zikaplayiwa beat pale, basi tukashindua miongoni mwa ngoma zilizotoka hizo hapo na nyingine bado hazijatoka. Tuombe uzima tu. Bro aliamua tu kusimama upande wangu, aliamua kunibrace kwa moyo wake. Shout out sana kwa ROMA pia.
Nilikuwa nijue kwanza kitu kingine kwamba najua nyimbo huwa zinaandikwa na wasanii, na nilikuwa nataka nijue hizi chorus, je, ule uandishi ni wa kwako au ni wa kwake, na melody ikoje?
Hapo ndipo bro alikuwa anataka afahamu uwezo wangu, uandishi ni wa kwangu, melody ni za kwangu. Alinipa option kwamba mdogo wangu, huu wimbo nataka uwe mahadhi fulani kama kwaya. Kwa hiyo kama mahadhi ya kwaya, kwa hiyo wewe umiza kichwa hapo, fikiria kabisa, je, nafanya wimbo wa aina kama mahadhi ya kwaya, nafanyaje? Kwa hiyo nikakaa nikavuta hisia, nikafikiria wanaofanya vizuri katika muziki ya kwaya na nini, nikajifikiria kama mimi ninajiita genius mbele za watu, mimi na tabia kusema wanangu, mimi genius, sikilizeni mimi nimepiga beat kwa mdomo, mara nimetoa freestyle, mara nimetoa visauti fulani watu wakasisimka. Kwa hiyo ule genius pale ndo nikaona hapa bro kanipa nafasi. Kaniambia tu imba tu like church church, nikaona na mimi ngoja nimuonyeshe hapa hapo kwamba mimi SIO Mtu MZURI. Hii ninavyosema mimi ni talented pale pale. Nikafikiria melody, nikaingiza, nikaja nikachambua, nikaingiza maneno kila kitu, melody pamoja na utunzi nimefanya mimi mwenyewe. Brother aliniamini. Yaani kikubwa kwamba brother ROMA aliniamini naweza nikafanya kitu kizuri.
Aha, umesema nyimbo ya MKOMBOZI, na nataka nijue ile nyimbo ya mara kwanza. Unajua ROMA anafanya nyimbo za kiharakati, wakati fulani anaigusa serikali. Je, ulivyosikia verse za ile nyimbo na ukaambiwa utengeneze chorus, kuna kitu gani kili sense katika kichwa chako?
Mimi alinitumia beat akaniambia weka chorus, anaitwa ROMA. Najua mdogo wangu unanikubali na ni shabiki yangu mzuri, unamshabikia ROMA. Kwa hiyo tena anakupa nafasi nyingine. Unajua MKOMBOZI ilifanyika kabla hata anaitwa ROMA. MKOMBOZI ilifanyika muda mrefu. Baadaye yeye kunipa option kwamba fanya goma liwe lina mahadhi fulani kama ya kwaya, maana huu ni ujumbe mzito. Na mimi nikafanya vile na akakubali.
Mimi nataka nijue kwenye Anaitwa ROMA.
Anaitwa ROMA. Of course anaitwa ROMA, yani naweza nikasema kwamba Alinitumia beat akaniambia, bwana wewe imba unanisifia mimi. Yaani fanya kama hujawahi kuona mtu yoyote zaidi yangu kwenye industry ya game. Na mimi ndivyo nikafanya hivi hivi. Anaitwa Roma, hakuna wa kumstopisha. Nani wa kumnyamazisha? Yaani pale nilifanya vile ni kwamba Roma pia kuna wanamuziki wengi sana Tanzania. Lakini yeye akaniambia wewe si unanikubali mimi. Sasa wewe unatakiwa unisifie mimi kama mimi sasa, kwamba wewe unanikubali, nataka nione kama kweli unanikubali. Kwa hiyo mimi pendo nikamsifia kwa hasira, nikiangalia kweli bro namkubali kwamba Roma anafaa vizuri, Roma ni noma. Kwa hiyo kama amenipa nafasi ya kumsifia akanitumia beat kwamba mdogo wangu we, tena beat hiyo kipindi hicho nilikuwa nimekuja Dodoma, akanitumia beat. Ile beat pap, nikaenda nikafanya vocal zangu, nikamtumia kwenye email. Akasema, ah, mdogo wangu, unajua hii beats yani ni miongoni mwa beat yangu ambayo sikuamini kama utaweza ukafanya kitu kizuri kikatokea. Kwa kikubwa sana brother Roma aliniamini pia kama alivyoniamini kwenye Mkombozi, kwa sababu nasema Mkombozi ya kwanza ilikuwa kabla ya.
Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja. Verses Anaitwa Roma ulizisikia ama hukuzisikia, au ulikuja kusikia baada ya kuwa mmeenda kufanya recording?
Hiyo sasa naweza nikasema kwamba kweli unanioje, lakini siwezi KUONGEA Vyote kwa sababu unasema ni surprise kama ilivyokuwa surprise vitu vingine. Siwezi kusema kama nilizisikia au kama sikuzisikia, kwa sababu mimi nikisikiliza hata ule wimbo, kama mimi kama Mtanzania naona tu moja kwa moja, labda kwa sababu ni kioo cha jamii, ni maono na nini, kaimba kama mwanamuziki ambaye anafikisha ujumbe kwenye jamii husika. Sidhani kama ina madhara, na ndio maana unamuona Bwana Roma anaendeleza maisha yake, anaachia kazi kama hivi, Mkombozi, watu wana support hivyo.
Yeah, ONE 6 umetengeneza hizo ngoma mbili na Roma. Sasa je, tutarajie nini? Kuna kitu kingine unafanya na Roma ama wewe mwenyewe kuna kazi ambazo unafanya?
Mimi nashukuru kwa sababu kabisa Brother Roma alithamini kipaji changu. Alikaa katazama akaona kabisa da, huyu mdogo wangu mbona ana kitu? Anyway, namtambulishaje kwenye industry? Nafanyaje mdogo wangu naye akae kwenye ramani? Kwa hiyo kikubwa sana Brother Roma alichokifanya yeye, amejaribu kuweka uaminifu. Sio kitu cha kawaida, dunia nzima haijawahi kutokea mtu anafanya collab kwa mfululizo tena na msanii ambaye anakuwa raundi zaidi ya tatu, kwa sababu hii ni raundi ya tatu, najua mimi na Roma tunafanya. Miaka ya Viva, anaitwa Roma, imekuja Mkombozi. Yaani alikuwa anapambana kuniweka kwenye ramani, watu wawe wana imani na mimi, waniamini kwamba kuna mtu anaitwa ONE 6 ana hasira na anafanya kazi vizuri na ana uwezo mkubwa ambao inawezekana Tanzania wakawa hata 8 tu au 10. Au sio, au wanaweza kawa 5 au anaweza kaa yeye peke yake. Kwa hiyo kikubwa sana naweza nikasema kwamba sio kuna project nyingine zinakuja mimi na Roma. Roma mimi na yeye ni kama family, ni brother. Kwa hiyo muda wote anaojisikia jambo fulani tushirikiane, atanicheki, bwana mdogo wangu, hapa imba wewe hapa, inabidi uimbe wewe hapa sehemu hii hapa. Lakini kuna project zangu nyingine ambazo zinakuja, kwa sababu mimi mwenyewe mbali na Roma si nilikuwa naendelea kuachia project zangu kama kawaida. Nachoshukuru brother Roma kani boost, kaongeza nguvu. Tanzania nzima sasa hivi hakuna asiyenijua. Tanzania nzima sasa hivi ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hii nafasi nashukuru Mungu, bro ameniwekea mazingira ya kazi zangu sasa kwamba Watanzania huyu kijana anajua sana. Nimejaribu kuwaonyesha uaminifu, nimewamweka kwenye nyimbo zangu zaidi ya moja ili muamini anajua, ili na yeye hata akitoa kazi zake mumsikilize. Kwa hiyo kikubwa sana ninachoshukuru ni bro kuniweka kwenye ramani. Japokuwa maono ya watu wengine, ah, mbona kwenye video ya Mkombozi hatujakuona sijui nini, hapana.
Na nilikuwa nataka niulize hapo, sababu za kutokuwa kwenye ile video ni nini hasa?
Sababu za kutokuwa kwenye ile video, kwanza kabisa mimi naweza nikasema kwanza namshukuru Mungu nimempata mtoto. Swala la ubize kudili na mazingira yangu ya familia, maisha yangu binafsi sasa nje na muziki, yalifanya mimi hata pia sikuonekana katika hiyo video. Pindi Brother Roma anafanya video ya Mkombozi, mimi mke wangu alikuwa amejifungua. Umeshanisoma. Kwa hiyo haikuwa rahisi mimi kutoka hapa kwenda Marekani tena kwenda kufanya video na Brother Roma. Yeah, of course nina passport, au sio? Ni swala ambalo lingewezekana, lakini majukumu niliyokuwa nayo kipindi hicho yalinibana, lakini Brother Roma aliamini kabisa kwamba mdogo wangu, kukosekana kwako sio kana kwamba ndo Watanzania hawatokujua. Kukosekana kwako ni sehemu tu ya majukumu, lakini mimi naamini kwa hichi tulichokifanya, kwa huu wimbo audio tuliyoifanya, hata kama kwenye video haupo, Watanzania watakuona. Nashukuru Mungu, miongoni mpaka Global TV wenyewe mmeniona na mmerespect na mkasema lazima tumkute Bwana ONE 6 tuweze kujua mengi zaidi kuhusu wimbo huu wa Roma na nini anafanya yeye baada ya hapo. Of course.
Hilo kubwa sasa nataka nijue, umeshafanya kazi na Roma, kazi yako mpya tutarajie lini? Kwa sababu umekuwa na kazi nyingi, mimi binafsi nazifahamu, lakini zimekuwa hazifanyi vizuri. Na ungetumia nafasi kusema nini changamoto, kwamba kwani unapofanya kazi zako zinatoka lakini hazi hit kama ambazo umeweza kufanya chorus tu ndogo kwenye nyimbo ya mtu umeonekana unafanya vizuri, lakini nyimbo zako mwenyewe Kwa nini hazitembei?
Mimi nadhani tu ni ile hali bado sikuwa nimepiga hatua kubwa sana. Mimi ni msanii ambaye kanda ya kati wananifahamu, ila Tanzania nzima walikuwa hawajanifahamu vizuri. Kuna watu kweli watasikia wimbo wa Maya, watasikia My Valentine, si Beautiful, si watasikia Ololufe na nini na nini, lakini sio wote. Yaani sikuwa na uwezo wa kuwafikia Watanzania wote kwa ujumla kama sasa hivi hii nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ameibless tayari. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanya kazi zangu ziende taratibu za kwangu mimi mwenyewe ni ile hali ya kulingana kwamba Tanzania hawakunijua wote kwa pamoja. Kwa hiyo hii ni hali ambayo ilisababisha pia kazi zangu kwenda taratibu. Lakini sasa hivi sasa ni tofauti, namshukuru Mungu. Kwa hiyo Mungu aliona baada mimi kuwa nafanya kazi nzuri sana, Mungu aliweka tu kama baraka zake, alinibless tu kwamba da bwana unafanya vizuri sana, ngoja nitumie hawa watu kama vyombo vya kukufanya wewe wa Tanzania wakusikie na wakuamini. Kwa kikubwa sana kilichofanya kazi zangu ziende taratibu ni ile fan base haikuwa kubwa, tofauti na sasa hivi na fan base kubwa Tanzania nzima.
Sio kukaa nyuma ya Bere 9. Wakati mwingine nimekuwa nakuona unakaa nyuma ya Bere 9, kwa nini?
Uchawa upo katika kuwaso pia. Kwa sababu yeye anaimba mziki, mimi naimba mziki pia, tofauti yetu. Roma anachana, mimi naimba. Kwa hiyo mimi naweza, Roma anaweza kachana pakapelea kwenye chorus akaona kwenye chorus hapa mimi siwezi nikaimba kwa sababu Roma tu nikiimba hapa nitadanganya nini wa Tanzania. Kwa hiyo ataniita mimi. Kwa Bele yawezekana labda kwa sababu yeye pia ni mwimbaji na mimi ni mwimbaji, wote tuna haso katika kutafuta ugali. Yawezekana muda ambao anatakiwa nifikirie mimi na yeye anafikiria mambo yake. Kwa hiyo yawezekana hiyo labda ndo changamoto kubwa labda kufanya labda kuwa na Bele lakini sijaonekana kwa muda, labda nimekuwa na Roma faster tu. Kikubwa ndo hicho nimekutolea mfano kwamba Roma anachana, Bele anaimba kama mimi.
Wewe ni mdogo wake MEZ B. MEZ B amewahi kufanya ngoma kali sana. Mwenyezi Mungu ambariki na amweke mahali pema kwa alipo. Ufikiri kufanya kazi zote za MEZ B ambazo amewahi kuzifanya ukazileta katika mifumo ya muziki ya sasa hivi, katika ngoma ambazo zinatengenezwa sasa hivi, ufanye kama remix fulani hivi ambayo itafanya kwanza watu watakumbuka MEZ B na watakumbuka East Zoo.
Mimi kwanza ni mwanachemba mwenyewe damu. Nashukuru brother Roma kanipa njia sasa. Hii Chemba Squad East Zoo sasa hivi ndo muda wake sasa. Dodoma tujivunie kile chetu. Kwa sababu ukipiga mahesabu kwa mara ya kwanza kabisa Dodoma Chemba Squad wameitangaza Tanzania na wameitangaza Dodoma kwenye ramani. Pindi miaka hiyo nakumbuka wakina Ben Pol, sisi wote tulikuwa wadogo. Ilikuwa ni miaka fulani ya DLF, ilikuwa ni miaka fulani ya Makole Hexagoni, ilikuwa miaka fulani ya kina Malem Sangaya, ilikuwa miaka fulani ya Mazichi, ilikuwa miaka fulani ya Chemba Squad. Miaka hiyo wengi walikuwa wana haso, ila kuna baadhi walienda Dar es Salaam wakaitangaza Dodoma kwenye map. Chemba Squad, kila mtu ambaye amefuatilia mziki vizuri, yani ni shabiki wa damu anayependa mziki, anajua Chemba Squad ni nini. Kwa hiyo ngoma za MEZ B zipo tayari ambazo mimi nimeshazirekodi na zipo ngoma za Chemba Squad, inamaanisha kuna MEZ B, kuna Ngwea, kuna Dark Master, kuna Nura, my brothers ambazo nimezifanya kama cover, ambazo soon pia na show yangu pia, bila kusahau na show yangu, au sio, 16 present the return of East Zoo. Au sio, humo kuna wanachemba ndani na kuna wasanii wengine wengi wadogo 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 zangu pia na wasanii wengine wanaofanya vizuri hapa Dodoma. Hiyo show sisemi nitafanya wapi, ila hivi karibuni kuna show kubwa sana inakuja naifanya ya kihistoria ya kufunga jiji la Dodoma. Kwa hiyo hii inadhihirisha kabisa pale sasa ndo watu watasikia nimeifanyia nini Chemba Squad, na mimi pia sasa hivi nataka kufanya nini kuirudisha tena kwenye map Chemba Squad. Namshukuru Brother Roma kuniweka mimi kwenye ramani, lakini na mimi huu ndo muda sasa wa kuiweka kwenye ramani Chemba Squad, kwa sababu mimi pia na utawala wangu na mashabiki wangu wengi ambao walikuwa wana imani na mimi siku moja wataniona kwa jicho fulani ambalo sasa hivi wengi wanashukuru, na kama hivyo unavyoona nimeweka silent simu inaita muda wote, yani watu hawaamini kama mimi leo nimeweza kupiga hii hatua kwangu ambayo ni nafasi ipo hivyo. Kwa hiyo nyimbo za MEZ B, nyimbo za Mangwea, nyimbo za Nura, Dark Master, vipo vitu nimeshaviandaa special tena kisasa hivi kabisa kwa sababu ya Chemba Squad na kwa Enzi Brothers ambao wameniachia mikoba sasa hivi. Unajua Chemba Squad mikoba ninao mimi sasa hivi. Ya, iko hivyo. Mikoba ninayo mimi sasa hivi, Brother Dark yupo pamoja Chemba Squad, Nura yupo kule Mwanza, wote hao nawasiliana nao ninavyokuambia hivyo kila muda, kwa sababu Chemba Squad yetu bado tunaifikiria vitu vingi sana, na ndio maana tunajitosa. Yeyote atakayepata njia jamani, ndio muda wa kuinua Chemba Squad. Kwa kikubwa sana kipo hivyo.
Sawa, wewe unaimba, lakini nataka nikuulize swali langu la mwisho kabisa. Wewe unafanya muziki, naomba unitajie wanamuziki unajua watano ambao ukifanya nao collab wanaimba ngoma itaenda, wa kwako watano waimbaji.
Wa Tanzania.
Ndio.
Mimi nampenda sana Jux, anafaa vizuri pia. Nampenda sana, kuna mtu mmoja anaitwa Damian Soul. Mimi naongea sasa for real, watu nawapenda. Nampenda, kuna mtu anaitwa Chibwa.
Nampenda. Kuna mtu anaitwa Nicolazo, nampenda sana. Kuna mtu anaitwa Walter Chilambo, sasa hivi yuko kwenye muziki ya dini, nampenda sana. Yani nisizungumzii nafasi tu, nazungumzia uwezo sasa. Au wanne nimeshakutajia, na mwingine kabisa brother legend, nampenda sana Q Chief. Ni watu ambao pia nikifanya nao kazi na wengine wengi, nikisema nitaje ni zaidi ya 50 kwenye top, yani na top 50 ya wasanii wakali, lakini nimeamua kuwataja watano tu ambao wanani-inspire na kazi zao nazipenda sana. Yep.
Basi poa, mimi nikutakie time njema.
Asante, asante sana Global TV pia kwa kufika nyumbani kwangu. Yeah.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.